MCL Digital.
Steve, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko fresh?
Bie kabisa.
Leo nani kasababisha hii suti aisee?
Hii suti bwana ina mambo mengi. Tunaizungumzia hapa, tunaizungumzia milioni 8 imedondoka. Tuzungumzie vitu vya uongo uongo, tunaizungumzia milioni 8 imedondoka.
Hapa hapa nchini au imeagizwa kutoka nje ya nchi?
No, yani mpaka inaingia saa 9 na Emirate ndo nikagundua kitu kimeingia.
Uliagiza baada ya kabla siku ngapi kabla issue?
Unatakiwa utoe oda miezi 3. Yaani sio tu zile suti kama wanazovaa kina JB ile, hapana. Mimi nime advance, nazungumzia suti. Unapozungumzia suti lazima uzungumzie kitu kikubwa. Nazungumzia suti, sio suti wanazovaa wadogo zangu wakina JB Ray. Unaagiza miezi 3, mwezi wa 4 ndio kitu kimeingia.
Steve, tunaona sasa umeingia kwenye utangazaji. Hebu tuambie umejipangaje?
Hii inaonyesha Steve ni gurudumu kubwa. Huwezi kumzungumzia Steve kama kinani fulani. Tunapozungumzia Steve ni brand kubwa. Alafu ni vitu ambavyo unapoingia lazima uviweze. Sijui umenielewa, yani kitu ambacho unakijua. Kwa nini singekuwa mwanajeshi? Kwa nini singekuwa polisi? Kwa nini singekuwa dokta? Vitu ambavyo siviwezi. Kwa hiyo nimeenda kuwa ukala kule, yani akaze, yani nchi itasimama. Kuanzia Jumatatu naingia mzigoni. Balaa.
2020 tunaelekea kwamba mwandishi wa habari au mtangazaji awe na cheti.
Sawa.
Kuna mpango wote ambao umefanya katika kuendeleza hicho kitu?
Lazima turudi shule. Elimu haishi duniani, ndio maana kuna elimu ya watu wazima, elimu ya wadogo, elimu mpaka unakufa ndio mwisho wa elimu. Kwa hiyo itakapostahili, utakapofika muda unarudi kufanya elimu yako ya kidunia. Kwa hiyo mimi nadhani hilo ni jambo jepesi sana kwangu.
Kwa hiyo tutegemea Steve atakuwa mwandishi wa habari.
Sio kusoma tu, bali nitaongeza hata madigrii, hujui kesho.
Steve Nyerere tumekuzoea kama mwenyekiti ama mhamasishaji ama kiongozi wa tasnia ya Bongo Movie, lakini sasa hivi umeingia kwenye tasnia ya habari. Vipi, tusahau tena kwenye masuala ya Bongo Movie na kuwaongoza wasanii wa Bongo Movie ama itakuwaje?
Tunazungumzia Uzalendo Kwanza ni taasisi kubwa. Uzalendo Kwanza imechanganyikana waandishi wa habari nani kwa pamoja. Umeshanielewa? Kwa mmoja wa mchanganyiko ule ndio tunaibua vipaji vingine kama vikina Steve Nyerere, lakini wakiwa Uzalendo Kwanza na wakiwa wanacheza filamu. Umeshanielewa? Uwezo ukafanya kazi moja duniani hamna. Hujaishi Ulaya. Ulaya unafanya kazi saa 6, unarudi nyumbani saa 8, unaingia kazini, unarudi nyumbani saa 9, yote unatakiwa ukusanye mapato.
Muda wako utaugawaje sasa, kwa sababu tunaona mna safari nyingi sana na tunaelekea 2023, tunajuaga Wazalendo Kwanza waga mnahamasishaga pia masuala ya
Ikifika kipindi cha kusafiri nitasafiri tu. Hakuna mtu atakayeweza kuzuia. Lakini ikifika kipindi cha kufanya kazi nafanya kazi. Nia ni kufanya kazi, ni kujipangia tu muda wako kwamba saa ngapi nafanya hivi, saa ngapi nafanya hivi. Yes.
Lakini hiki kipindi ni cha asubuhi cha kila siku ambao tutakuwa uonekane pale.
Ndio.
Huoni kama utakuwa unawavuruga sasa watu ambao wanakufuatilia?
Nataka kuelezea katika mtangazaji atakuwa mtiifu na mwenye kujali muda wake na kuingia kwenye kipindi kwa muda unaotakiwa ni Steve Nyerere. Tanzania hajawahi kutokea.
Subscribe MCL Digital.